Ni mwanamke ambaye maafisa wa polisi wa kimataifa wanamtaja kwenye orodha ya juu ya wanaosakwa ulimwenguni kote kwa kuhusishwa na vitendo vya ugaidi. Samantha Lethwate ama kwa jina la maarufu White Widow, sasa kulingana na jarida moja nchini Uingereza, ndiye ambaye aliamuru kuuawa kwa Sheikh Aboud Rogo. Mauaji ya Rogo mwaka uliopita alizua rabsha kubwa mjini Mombasa. Hussein Mohamed na taarifa hiyo ambayo iliyonukuu katika gazeti la Daily Mail kwamba hata mauaji ya wahubiri wawili kule Mombasa yaliagizwa na Samantha.
Ni raia wa Uingereza mwenye umri wa miaka 29, Samantha Lethwate maarufu kama White Widow, na alikuwa midomoni mwa Wakenya kufuatia shambulizi la kigaidi katika jumba la kibiashara la Westgate. Kulingana na jarida la The Daily Mail kule Uingereza, Lethwate ambaye anashukiwa kuongoza mashambulizi ya kigaidi hapa nchini ikiwemo lile la Westgate anasakwa kwa mashtaka ya mauaji ya watu 7. Sheikh Ibrahim Rogo aliuawa mwezi uliopita pamoja na wenzake watatu walipofuatiliwa risasi na watu wasiojulikana. Mauaji ya Sheikh Aboud Rogo mwaka uliopita yaliyozua rabsha kubwa mjini Mombasa. Rogo aliuawa kwa kupigwa risasi 17 akimpelekea mkewe hospitalini. Wengine ni wahubiri wawili mashuhuri wa dini ya Kikristo, Charles Matole na Ibrahim Kidata. Matole mwenye umri wa miaka 41 aliuliwa katika kanisa lake Oktoba tarehe 19. Wengine ni watu watatu ambao wanahusika katika kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Jarida hilo linanakili kwamba duru katika vikosi vya usalama inasema kuwa Samantha anataka nguvu zaidi katika kundi la Al-Shabaab, swala ambalo wakuu wake hawajafurahia, ikiwemo lile la shambulizi la Westgate, wakimtaja kama aliyekuwa na hali isiyoeleweka na wala sio kutegemewa. Visa vya kuuawa kwa mashehe na wahubiri Mombasa vimezua hisia kali na kutishia kukandamiza mji huo katika zahma la kidini. Na iwapo taarifa hizi kuwa mauaji haya yalitekelezwa na Samantha, mjadala utachukua mwelekeo mwingine. Pale wahubiri walipouawa Mombasa, mjadala ulianza kwamba viongozi wa makanisa wapewe bunduki aina AK47 ili kujihami. Mwanamke huyu ambaye anatekana kwa makosa ya kumiliki mabomu pamoja na mauaji 7 alidaiwa kuishi katika nyumba moja hapa mjini Nairobi baada ya kuingia nchini akitumia pasi ya Afrika Kusini kwa jina Natalie Faye. Maafisa wa polisi wanazidi kuimarisha usalama nchini, lakini swala zima la Samantha Lethwate bado linazidi kuwakanganya Wakenya. Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.